Karibu sana mtazamaji wa Global TV Online. Mimi ni Calvin Nyorobi. Leo nimeona vema niweze kumtafuta mwanasheria tuweze kuzungumza naye mawili matatu hivi, kwa sababu Julai 15 ambapo palitokea sintofahamu katika hoteli ya Hyatt ama Kilimanjaro Hoteli, ambapo waigizaji walikutana na waandishi wa habari, na baada ya kuwa wamekutana hapo kwenye mazungumzo yao ikatokea Irene UWOYA wakati anazungumza, baadaye akaona si vema, akawa ameguswa, akasema ngoja niwapatie zawadi waandishi wa habari. Sasa kukawa na fedha ambazo alizitoa kwenye mkoba wake na kuamua kuwarushia waandishi wa habari kama zawadi akiwapatia. Sasa tukio hilo limeleta tafrani kubwa sana kwa waandishi wa habari, lakini pia kwa jamii, lakini vile vile kwenye mitandao ya kijamii kumeandikwa vitu vingi sana kwamba ni kama tukio lile limeleta udhalilisho mkubwa kwa waandishi wa habari, lakini pia kuna watu wengine wakasema Irene UWOYA amekosea sana kufanya hivyo. Kama haitoshi, baada ya maneno mengi kuwa yamezagaa kwenye mitandao ya kijamii, basi Irene UWOYA akaenda kwenye peji yake akaamua kuomba radhi kwa waandishi wa habari ambao walikuwepo pale. Kiukweli tukio lile la kurusha fedha na waandishi wa habari kuanza kugombania ilisababisha baadhi yao kuharibu vifaa vyao. Sasa tukaona ni vema tumtafute mwanasheria ili angalau tuweze kuzungumza naye kuona ni sheria ipi ama kuna sheria gani inayohusiana na umiliki wa fedha, lakini pia katika namna ya kutoa fedha kwa mtu ambaye ni mtu jirani yako ama mtu ambaye umeguswa naye. Nimempata mwanasheria ambaye ni Emmanuel Elias.
Naam.
Karibu sana Emmanuel Elias.
Asante, asante sana.
Naam, bila shaka umeliona tukio hilo ambalo limetokea na bahati nzuri limeenda viral sana na watu wengi wamelizungumzia, ikiwemo waandishi wa habari pia wamelizungumzia kwa kina na wengine kwa machungu na wengine
Naam.
Na wengine wakimuomba Irene UWOYA aendelee kuomba.
wakimuomba Irene UWOYA aendelee kuomba radhi. Hili tukio mwanasheria, wewe unalichukuliaje?
Asante. Mimi kwa sababu kwa taaluma yangu ni mwanasheria, nitaenda moja kwa moja kuzungumza kuhusiana na sheria na kwamba sheria inasemaje yanapokuja masuala ya kifedha au masuala yanayohusiana na fedha na pesa. Nchini Tanzania sheria ambayo inasimamia masuala ya fedha kwa ujumla wake ni sheria ya Benki Kuu ya Tanzania, sheria ya mwaka 2006. Lakini kwa tukio ambalo linahusisha kufanya fedheha kwenye pesa ama tukio ambalo linahusisha kufanya vitendo ambavyo vinaweza vikatafsiriwa hasi pale linapokuja swala la pesa, ni sheria ya inaitwa sheria ya kanuni ya adhabu, na sheria hiyo ni sura ya 16 ya toleo lililorejelewa mwaka 2002 katika sheria zetu za Tanzania. Na sheria hiyo imetumia maneno kadhaa kama maneno matatu ambayo yakitafsiriwa kwa pamoja, maneno yale yanakuwa yanamaanisha kwamba mtu anayefanya kitendo kile anakuwa amefanya kosa na kosa lile lina adhabu kisheria. Mfano, sheria imesema mtu yeyote ambaye sheria imetumia neno deface, ambaye ataharibu muonekano wa fedha ama mtu atakayechana fedha, kwa sababu kuna watu wengine wao wanachana pesa wakifikiri labda sio kosa, ni kosa kisheria. Lakini sheria pia inasema mtu atakayekata pesa, ya kuikata kwa maana ya kutenganisha vipande ile pesa. Lakini pia mtu yeyote, sheria imetumia neno mutilate, ambaye ata mutilate. Sasa kumutilate ukitafsiri inaweza ikakuletea maana kwamba kuondoa baadhi ya vitu kwenye ile fedha, atakuwa anafanya kosa. Na sheria ya adhabu ambayo ndio sheria ambayo ina regulate au inasimamia makosa ya jinai kwa nchini Tanzania, sheria inasema mtu huyo akipatikana na hatia atapewa adhabu. Sasa sheria inasema kwamba atalipa faini ambayo ni mpaka shilingi 100 kwa kila pesa aliyoharibu. Sasa ile sheria ni ya zamani kidogo, mwaka 2002, ni miaka mingi kidogo imepita. Kwa hiyo ukipelekwa mahakamani kwa kosa hilo, mahakama inaweza ikazingatia uzito wa kosa, sio lazima ikuhukumu kama sheria inavyosema. Mfano, kama adhabu ni ndogo na adhabu ambayo inaonekana imepitwa na wakati, mahakama kwa busara yake inaweza ikaona kwamba kwa kosa hili ulilolifanya adhabu yake inaweza ikawa ni kiwango fulani cha pesa, ama unaweza pia ukafungwa, kwa sababu mahakama ndio inayotafsiri sheria zetu.
Okay. Sheria. Naam, asante kwa maelezo hayo, lakini tukirejea moja kwa moja kwenye tukio ambalo limetokea na tukiegemea katika upande wa sheria kwa tukio ambalo Irene Uwoya amelifanya, je, kuna kosa lolote ambalo amelifanya kisheria hasa na adhabu yake ikoje?
Kimsingi, kwa sababu tayari nimezungumzia kuhusiana na kosa pamoja na adhabu, kimsingi sheria ina ukisoma ile sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ambayo ndio inasimamia masuala yote ya kifedha, inazungumzia na kwenye pesa yenyewe. Kwa mfano ukisoma kwenye ile note huwa imeandika kwamba ni fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. Kwa hiyo huwa kwa kawaida unapoamua kutoa pesa kwa mtu, hata ukienda benki leo kufanya transaction yoyote, ukienda kulipa pesa utaulizwa unalipa hii pesa kwa ajili ya nini? Ukienda benki leo kuingia, nikienda leo benki kuwekea pesa wewe kwenye akaunti yako, nitaulizwa kwamba hizi pesa ninazoweka kwenye akaunti yako ni kwa ajili ya nini? Kwa hiyo pesa ina utaratibu huo, kwa sababu kwa lugha ya kisheria inayotumika ni legal tender. Pesa ina nguvu ya kisheria. Kwa hiyo unapofanya malipo yoyote ya kifedha ni lazima yaoneshe kwamba unalipa kwa ajili ya nini. Lakini si hilo tu, unapofanya malipo ya kipesa ni lazima kitendo kile cha kulipa kiwe na nidhamu, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba sheria mbili zinazosimamia fedha Tanzania, sheria kuu mbili, ziko sheria nyingine ndogo ndogo, lakini zilizo kuu hasa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 pamoja na sheria ya Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima, kwa sababu kwenye pesa kuna ngao ya taifa ambayo ni alama muhimu sana, inatakiwa kuheshimiwa kama alama nyingine muhimu za taifa. Kwa mfano bendera ya taifa, bendera haiwezi kuwa inashushwa wewe ukapita unatembea, ni lazima uheshimu. Vile vile unapoheshimu bendera ni lazima uheshimu na fedha, kwa sababu fedha zinalindwa na sheria. Kwa hiyo ukifanya kitendo chochote ambacho kitatafsiriwa kama ni dharau ama fedhea kwa fedha, ni lazima unaweza ukajikuta matatani kwa kitendo kile.
Okay. Tumeweza kuona baadhi ya watu ambao tayari waliwahi kutiwa hatiani kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha, ikiwemo kuzirusha chini, kuzikanyaga kanyaga. Kwa mfano Maua Sama, msanii wa nyimbo za Bongo Flava, pia alishawahi kukamatwa na kufikishwa polisi kwa sababu ya tukio hilo na akapewa adhabu. Vipi kwenye hili ambalo amelifanya Irene Uwoya, kuna kosa lipi liko pale?
Kimsingi kwa mujibu wa sheria zetu Tanzania, makosa yote ya jinai mlalamikaji huwa ni jamhuri. Kwa hiyo waendesha mashtaka wa serikali, state attorneys, ndio wanaohusika baada ya kukamilika taratibu za ukamataji na upelelezi na taratibu za kipolisi. Polisi ndio wanaoshughulika na makosa ya jinai. Wao wataona kwamba kwa kitendo hiki kilichofanyika, je, kuna kosa? Na kama kuna kosa watakusanya ushahidi, watakusanya mashahidi na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Kwa hiyo kazi ya kufanya hilo swali uliuliza kwamba je, kwa kitendo hiki kuna kosa ama hakuna kosa, linabaki kuwa mikononi mwa waendesha mashtaka wa serikali, au ndio walio na huo wajibu, na ni kwa mujibu wa sheria Kwamba unapofanya kitendo fulani katika jamii na sheria inasema hivi na tumekusanya ushahidi, kwa sababu makosa ya jinai yanakuwa katika pande mbili. Kuna upande wa tendo lenyewe ulilolifanya kwa maana ya actus reus sheria inaitwa, lakini kuna upande wa dhamira ya wewe kufanya vile, kwa sheria inaitwa mens rea. Kwa hiyo hayo mambo yote yakiwepo ndio yanayofanya kosa la jinai kwa kosa. Sasa wakishajiridhisha kwamba wanaweza wakafungua shtaka kwa sababu sheria imewapa mamlaka hayo, basi watakufikisha mahakamani.
Waandishi wa habari wametoa malalamiko yao kupitia mitandao ya kijamii. Kwa asilimia kubwa wanalalamika wakisema kwamba wamedhalilishwa. Unauona udhalilisho kwenye tukio hilo, mwanasheria?
Nimeona pia katika mitandao ya kijamii, lakini nimesikiliza pia kwenye baadhi ya vyombo vya habari walikuwa na mijadala mingi inaendelea kuhusiana na swala hilo, na mimi kwa mtazamo wangu ninaona haikuwa sahihi kufanya vile, na sio tu kwa waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ndio walikuwepo eneo hilo, tunasemea kwa upande huo, lakini kwa upande wowote, kwa sababu kuna watu ambao katika jamii mtu anaweza akafikia hatua anasema, wewe nitakuchapa fimbo moja alafu kila fimbo nitakuwa nakulipa. Sasa kisheria hiyo haikubaliki, na kwa sheria zinazolinda fedha utakiwi na huruhusiwi kufanya hivyo. Huwezi kutaka kumchapa mtu viboko alafu unasema umlipe. Malipo hayo si halali, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba sheria juu pale ukisoma kwenye noti imeandika fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. Kwa hiyo malipo yale hayawi halali kwa misingi hiyo ambayo unaitumia. Kwa hiyo kitendo kile kina akitafsiriwi vizuri, sio kwangu tu kama mwanasheria, lakini pia hata kwa jamii, kwa sababu tumeona mrejesho kutoka kwenye jamii umekuwa si mzuri, kwamba kitendo kile hakijafurahiwa, hakijawafurahisha watu wengi. Na nafikiri pia kitendo chake cha kuomba radhi ni kitendo cha kibinadamu, ni kitendo ambacho ni kizuri. Akaona kwamba kafanya kosa, amekosea kwa kitendo kile na ameomba radhi. Sasa kwa hatua nyingine, sasa hilo linakuwa ni jambo tofauti.
Okay, kwa mtazamo wako, wakati tunamalizia malizia, kwa mtazamo wako unahisi Irene Uwoya alikuwa anapaswa afanye nini hasa? Maana anatuambia alikuwa ameguswa, anatamani kuwapa zawadi. Badala ya kufanya kile alichokifanya, nini alipaswa afanye?
Huko utaratibu ambao unaweza ukautumia, kuna utaratibu mzuri kwamba unapoamua kuwapa zawadi, kwa sababu ninapofahamu waandishi wa habari wakiwa kazini wale wanalipwa mishahara na wanalipwa marupurupu, na wakija kazini bila shaka wanakuwa wamepewa nauli. Ziko taratibu maalum za kufuata kama unaona kwamba unataka kuchangia kwenye tasnia ya habari, kwa sababu wasanii wanahitaji tasnia ya habari, lakini pia tasnia ya habari inahitaji wasanii. Wakati mwingine msanii ni lazima alipwe kabla ya kufanya mahojiano na chombo fulani cha habari, lakini wakati mwingine chombo cha habari kinamlipa msanii ili kufanya naye mahojiano. Kwa hiyo hao watu wote wanategemeana.
Okay.
Sasa kama ni swala labda la kugharamia usafiri wa kuja pale kufanya mahojiano, ni swala linaloeleweka.
Okay.
Unaweza ukafanya hivyo kwamba nataka niwape hii pesa kwa ajili ya nauli. Kama ni umeamua kununua maji kwa sababu kile kikao kinapofanyika pale na nini watu wanatumia muda wao na nini wanapata kiu, unawanunulia maji ama soda ili wapate kiburudisho wakati huo wanaendelea na yale mahojiano. Jambo lile linakubalika, na nafikiri hiyo ndio ingekuwa njia sahihi.
Sawa sawa. Tumeona mara kadhaa wasanii wa Bongo Flava na wengineo wakiwa majukwaani kwenye performance zao wamekuwa na utaratibu wa kurusha fedha kwa mashabiki wao, na wakiita kama ni zawadi au kama ni chachu fulani hasa ya kuongeza kwenye kushangiliwa kwao. Una neno gani juu yao pengine?
Nafikiri hapo kama nilivyotangulia kusema kwamba njia sahihi ya kufanya hivyo, kwa sababu kitendo kile kumtunza msanii akizuiwi, unaweza ukafanya vile, lakini ukafanya kwa nidhamu basi, kwa sababu tayari Na kama unatazama video hii unaelewa kwamba ziko sheria zinazosimamia masuala ya fedha. Badala ya kwenda pale unaanza kurusharusha pesa zile, unaweza ukaamua kumpatia yule msanii mkononi, ama ukamuingiza kwenye mfuko wake, ama ukawapa watu ambao wanamsaidia walioko pale karibu naye, kama yeye hawezi kuchukua moja kwa moja. Kwa njia hiyo ikawa ni namna sahihi ya kuheshimu pesa, sababu tukienda hivi kutaanza kujengeka kasumba za watu kutoheshimu fedha, sababu fedha kama fedha inatengenezwa kwa gharama kubwa, serikali inaingia gharama kutengeneza pesa. Kwa hiyo pesa lazima ziheshimiwe na watu, na vitendo vyote ambavyo vitatafsiriwa kama kuivunjia heshima pesa ama kuidhalilisha pesa, vitendo hivyo na uhakika vyombo vinavyohusika haviwezi kuvifumbia macho.
Nikushukuru sana mwanasheria. Una neno gani la mwisho?
Neno la mwisho, wito kwa wanajamii wote ni kujifunza kuheshimu sheria na kujua kwamba mambo yote ambayo yanahusiana na jamii yetu inayotuzunguka kwa ujumla yanasimamiwa kwa misingi ya sheria. Kwa hiyo ni vizuri jamii wajitahidi kujua sheria inasema nini juu ya nini, lakini pia kwa swala la leo ambalo linahusiana na fedha, ni vizuri jamii ikajua kwamba wanatakiwa wanajamii kuheshimu pesa.
Mtazamaji, tumeona vema leo tukuletee mwanasheria ili tuweze kuzungumza kuhusiana na suala ambalo limetokea linalomhusu Irene Uwoya pamoja na waandishi wa habari waliosababishwa wengine vifaa vyao kuvunjika, lakini kwa asilimia kubwa wanasema ama tunasema kukosewa heshima, lakini pia kudhalilishwa. Mimi ni Calvin Nyorobi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Sasa hivi tunakuja kivingine kitofauti kabisa, na sio tu kwa wasanii wa Bongo Movie, hadi kwenye. Kwa hiyo red carpet itakayofanyika pale ni ange, kwa sababu siku hiyo pia kiona ni kipya kabisa katika industry ya movie. Nisiwachoshe sana, nimewaweka muda mrefu. Labda ni Inflix mambo ni moto, lazima tusalimiane na ndugu zetu waandishi wa habari.
Anataka kusema kidogo. Anataka kuna kile anataka kufanya.
Nataka niwatuze.
Hii ndo Swahili Inflix.
Inflix. Na watuza waandishi zangu.
Usitoe hivyo. Utaharibu kikao. Utaharibu kikao. Utaharibu kikao bwana. Umetuharibia kikao. Mjinga huyu. Mjinga bwana, msamehe. Msamehe bwana. Amekosea. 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 Msamehe, amekosea, amekosea, msamehe. Msamehe. Inuka, kakosea. We. Ngoja, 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 ngoja. Amekosea. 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 Ngoja, nani? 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 Yo, amekosea, amekosea. Amekosea, usipanic, amekosea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.